Azithromycin. Watu wengi huijua dawa hii kama Azuma, lakini jina sahihi la dawa hii ni azithromycin. Dawa hii hutumika kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa katika mfumo wa hewa, respiratory tract infection, kama vile pneumonia. Vile vile hutumika kutibu maambukizi katika njia ya mkojo ama UTI, vile vile tonsils, vile vile magonjwa yaambukizwayo kwa njia ya kujamiiana, kitaalamu tunasema STIs ama sexual transmitted infection kama vile chlamydia au dalili za mwanzo za gonorrhea ama kisonono. Dawa hii ina side effects ama maudhi, lakini si kila mtumiaji wa dawa hii hupata maudhi hayo kama vile kichefuchefu, kuharisha, maumivu ya tumbo, kutapika, kukosa hamu ya kula, maumivu ya kichwa. Vile vile dawa hii huweza kuleta severe allergies. Ukikutana na severe allergies aina hii, basi ongea na mtaalamu aliyekupa dawa hii aweze kubadilishia, kama vile kuvimba katika ngozi, kuwashwa kupita kiasi, kubadilika katika mapigo ya moyo. Ukikutana na dalili hizi, basi nenda ukabadilishiwe dawa hii. Dozi ya dawa hii inategemeana na tatizo. Vile vile angalizo katika utumiaji wa dawa hii, dawa hii haitakiwi kutumiwa kiholela, kwani huweza kusababisha usugu wa dawa, na hivyo mtumiaji akitumia dawa hii kwa mara nyingine, dawa hii haitamsaidia. Hivyo usitumie dawa hii bila kukutana na daktari. Asante. Kama una swali andika kwenye comments. Vile vile kama kuna dawa nyingine unataka nielezee, andika kwenye comments. Asante.